Haya, anza.
Asante sana kwa majina, naitwa Dennis Wanjala. Kitu ya kwanza mimi nataka kusema hivi, na spika ni allow kwanza nikataze mtu. Nataka kukataza Gaucho. Kitu ya kwanza, Gaucho amekuwa na ukumbavu mkubwa sana. Wewe Gaucho, kama unafuata Raila Odinga, kwenda fuata Raila, wachana na Morara akae. Kazi ambayo Morara anafanya ni kazi ambayo inafaa. Morara hajakuitisha hata shilingi, my friend, na hata hatutaki pesa yako wewe Gaucho. Mimi nilituma 200 kwa huyo Morara, najua ile kazi anafanya.
Deno, Deno.
Wacha kwanza nipeane tu hii message tafadhali.
Order, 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 order. Order, order. Deno. Mimi nilikuwa nafikiria Gaucho unaongelea mambo ya bunge.
Ni kupeana tu hii message.
But sasa kuleta hapa mambo ya Gaucho na Morara. No, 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 no. Hatuta leta kama debate, mdebate.
Sawa, nimeachana naye.
Mimi nilikuwa nafikiria ameongelea mbaya mambo ya bunge.
Sawa, nimeachana naye. Lakini Gaucho ashapata message. Hatutaki ukumbavu kwa Morara. Ukumbavu hatutaki kwa Morara. Mimi nataka kusema namna hii. IG Masengeli, wewe sio mkubwa kuliko sheria hii Kenya. You have to follow the rule of law in this country. Mimi ninajua nafuata maamuzi ya William Ruto. I know that.
Ndio huyo mjengo.
Rais William Ruto ndiye ameambia Masengeli asiende kotini.
Halo. Halo.
Na mimi wacha niwaambie Wakenya, kama hatutakuwa makini, hii nchi yetu ya Kenya itakuwa kama Uganda, where you don't follow any law.
Yes. Halo. Nzuri. Ati umenitumia do?
Yaani hata saa hii mimi saa hii nikishikwa hapa nitahangaishwa, kwani sheria imetengenezewa maskini tu, alafu ati Masengeli haezi, na hata mtu tu hata kwanza hata hajakuwa confirmed.
Umetuma ngapi? Ati ngapi? Wewe ni makende sana.
Mtu tu ako hapa anashikilia na anakuwa kichwa ngumu huyu mtu, na akiwa je confirmed, akiwa je confirmed, si huyu mtu anaweza kutuua sisi wote. Watoto wa wenyewe kwenda kotini tu kuelezea mahali watoto wa wenyewe wako, kwani inakuchukua gharama gani? And you are not paying. You have to follow the rule of law. Hatutakubali hiyo ukumbavu hii Kenya. Mimi nataka kuambia rais, wewe usiturudishe huko huko zamani, huko enzi za Moi, ati watu wafuati sheria, ati watu wanapotea vile na ifai watoto wa watu. Rais mwenyewe akikuja kwa media anasema ati hakuna Mkenya atapotea, hakuna Wakenya watachinjwa tena na kuwekwa mahali, na saa hizi wanachinjwa. Bwana Rais, wacha hizo bwana, hakuna siku utakuwa mkweli. Ai, kwani mimi nashindwa na Ruto, my friend? Ruto kwani alizaliwa tu na uongo ama alizaliwa ile siku ilikuwa ya uongo? Sasa karithi hiyo siku. Ai bwana, wacha bwana Masengeli, mimi nakwambia uende kotini, na mimi nataka kuomba Martha Koome, wewe ndio president wa koti, ambia wale majaji wote wasisikize kesi yoyote, wagome mpaka Masengeli aende kotini. Yeye sio mkubwa kuliko sheria hii Kenya. Hata Rais William Ruto hayuko mkubwa kuliko sheria, lazima afuate sheria. Kwani Masengeli ni nani? Bwana, bwana, usitu hata kama ni Mluya mwenzangu, kehuboloche mkoti. Saa hii watu wameanza kusema eti Masengeli ni mtoto wetu, ati ni Mluya. Busili bwobweza kucha kukhola ta. Uwefwe niye sokhwakhaile ta, lakini efwe sokhwamurumirekho akhaye khucha mukoti adisopeko dota tawe, sekhwenya busilu bwo ta.
Hiyo ni gani?
Mimi kitu ingine nataka kusema ni hii, sisi kama Wakenya lazima tuungane. Hii vita ukiona Masengeli haendi kotini, mimi ninawaambia tusipoungana tukakuwa kitu kimoja 2020, 2027 tukatoa watu kwenye uongozi. Mimi ninawaambia 2027 Ruto akipita na anajua ni tamu yake ya mwisho, atatuchinja sisi wote. Mimi nawaambia ukweli, na wale Wakenya wenye wanasikia wasikie, kama wanajua kila mtu achukue kura hiyo siku, na vijana kuanzia miaka 35 kwenda chini. Adui yetu ni mtu mmoja tu, adui yetu ni njaa, umaskini. Wamesema hatuendi shule, wameongeza fee. Sasa na Ruto, adui wa nne ni Ruto. Tafadhali tuchukue kura tutoe hao watu. Plus Raila Odinga, juu mimi ninajua Raila ataanguke AU. Hiyo nani?
Hiyo niko sure 100%.
Utapiga kura.
Na atakuja tena, ataweka mkutano hapa Jacaranda, aambie vijana, "Oe vijana, sasa nimekuja."
Hapa karibu.
Haya, akisema tu haya, mumwambie aende Bondo, mama Aida amekuja.
Sema wewe umwambie.
Hatutaki mchezo. Kwani mimi si nilikuwa mfuasi yake mpaka sijaishikwa kutoka nizaliwe. Sijaenda rumande kutoka nizaliwe. Raila alifanya nikakanyaga huko. Sasa usikuje kuniambia. Mimi nataka kuambia tu kwa vijana. Vijana, peana hii message. Wale vijana wa university, wale wanaandamana kuhusu ati fee, hawataki fee iongezeke. Hao vijana wachukue kura, wasiandamane hapa bure. Hatutaki ukumbavu wa watoto wa university hawa. Hao watoto ndio wapigangi kura kwanza. Hao watoto wa university ndio mang'ombe ya mwisho, na hao ndio kazi yao ni kuandamana ati oh fee. Wakiwa na rais hapa anasema ati ulikuwanga mzuri, kumbavu nyinyi, mchukue kura 2027. Hatutaki hao watoto wa university ndio wanatuangusha. Mchukue kura, hatutaki ya tena hao watu hawa majambazi tena waingie kwa hizo uongozi hizo, hatutaki tena. Na Wakenya tukue kitu kimoja. Ukabila ndio tumesema hatutaki. Kabila yetu ikuwe Kenya. Na hii kama tutaacha ukabila, mimi nawaambia corruption itaisha. Na mimi nataka kuambia Morara, endelea hivyo hivyo. Pesa tutakupea. Wavunje gari yako bado pesa tutakupea. Raila Odinga, William Ruto, Kalonzo Musyoka, Jimmi Wanjigi, wote ni takataka waende nyumbani. Hao watu hawa ndio wametumaliza sisi kama Wakenya. Kwani unafikiria Jimmi Wanjigi anakimbia kimbia hapa akifanya hivyo, unafikiria ni anatafuta? Anatafuta vile atatuibia pia eh. Kalonzo anatafuta vile anatafuta pata mwanya atuibie vile Ruto anatuibia. Hatutakubali hiyo maneno. Asante.